Na mimi nianze moja kwa moja kwa kuwapa pole familia za wabunge wenzetu ambao wametangulia mbele za haki. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu na naibu wake Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile pamoja na katibu mkuu na naibu katibu mkuu kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuitendea haki wizara hii na pia katika mapambano dhidi ya janga hili la korona. Mheshimiwa Spika, tukianza na bajeti, wote ni mashahidi, ndani ya miaka hii mitano tumeongeza vituo vya afya, tumeongeza hospitali za halmashauri. Mimi mwenyewe kwenye wilaya yangu nimepata vituo vya afya vipya viwili na kimoja kimekarabatiwa kwa ubora wa hali ya juu. Tumepata hospitali ya wilaya na pia katika kanda ya kusini, kanda pekee ambayo ilikuwa haina hospitali ya rufaa ya kanda, nayo tumepata hospitali ya kanda, ujenzi unaendelea. Ni imani yangu kwamba mwaka huu muda wowote kama sio korona tungeanza kutumia hospitali hiyo. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa kazi kubwa sana anayoifanya katika mapambano dhidi ya korona. Mheshimiwa Spika, hakuna mtu ambaye alijua kwamba mwaka huu tutapata korona. Ni ugonjwa ambao haujawahi kutokea, ni mara ya kwanza, ni ugonjwa mgeni, ni dharura. Kwa hiyo si kipindi ambacho cha kuanza kurushiana maneno, cha kuanza kuonyesha kwamba nani anaweza kuzungumza zaidi kuliko ya mwingine. Tunachotakiwa kuendelea ni kuishauri serikali yetu, kuendelea kushauriana sisi wenyewe bila jazba wala kutaka sifa za kisiasa. Hili ni janga. Mheshimiwa Spika, kama ni swala la pesa kwa ajili ya korona, tunafahamu kwamba katika mfuko mkuu tunayo contingency fund. Mheshimiwa Spika, wanasema kwamba tunataka kumuona Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais ameshatokea zaidi ya mara tatu. Ametokea Dar es Salaam, ametokea Chato, amezungumza Ikulu. Ametuelekeza kwamba tufate maelekezo ya wataalamu, lakini wakati huo huo tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Hili janga lazima tukubali, bila uwezo wa Mwenyezi Mungu, bila kudura ya Mwenyezi Mungu, hayo mengine yote tunatapatapa. Hata siku moja hakuna aliyetuambia tusifate maelekezo ya wataalamu. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu, tutambue uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwamba tumeambiwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Misikiti haijafungwa, makanisa hayajafungwa. Lakini sisi wenyewe, wewe kama muumini, wewe mwenyewe ndio unachagua, niende msikitini, nisiende, niende kanisani, nisiende. Na ukitamani kwenda kanisani, ruksa ipo, hujakatazwa. Ukitamani kwenda msikitini, msikiti upo, haujakatazwa. Kwa Mheshimiwa Spika, niombe sana sisi kama wabunge tufate maelekezo, pia tuishauri serikali kwa namna yoyote ile tunavyoweza kuishauri. Na kama tunavyosema tena kwamba lipo fungu kwenye mfuko mkuu ambao unashughulikia majanga hata kama hayako kwenye bajeti. Kwenye bajeti tuweke, lakini pia ya mfuko umefahamu hilo. Mheshimiwa Spika, niombe serikali iendelee kutoa elimu zaidi na zaidi juu ya ugonjwa huu wa korona, na pia niwaombe wananchi tuendelee kusikiliza maelekezo yanayotolewa na wataalamu wetu. Na pia niombe serikali tujitahidi sana kuwapa motisha watumishi wa sekta ya afya ambao ndio wapiganaji wetu wakubwa, ikiwa ni pamoja na kuwapa vifaa vya kutosha vya kufanyia kazi. Na imani kabisa bajeti ipo, Wapate kwa wakati na pia wapate posho maalum kama ambavyo tunafanya katika magonjwa mengine kama kipindupindu, ambapo na wenyewe wakiingia katika majanga kama haya huwa tunawapa. Mheshimiwa Spika, pia niipongeze serikali kwa jinsi ambavyo imeweza kupunguza vifo vya watoto chini ya umri wa mwaka mmoja, chini ya umri wa mwaka mmoja kutoka vifo, Mheshimiwa Spika, kutoka vifo 43 mpaka vifo 9 kati ya vizazi hai 1000. Pia niipongeze serikali kwa kupunguza vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5.
Asante sana Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na narudia tena kumpongeza sana sana Mheshimiwa Waziri na nimwombee kule Tanga akapite bila kupingwa.